Naam, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine tena nikiwa hapa hapa katika kanisa letu la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na katika ibada ya siku ya leo tumepata kujifunza neno zuri kutoka kwa mhubiri wetu, mchungaji wetu kutoka katika kanisa hili, somo linalosema ya kwamba jinsi ya kushinda vita vya maadui wanaopambana kukushusha. Ya kwamba tumejifunza mambo mengi ambayo unaweza kufanya ili kushinda vita vyako na maadui zako. Nikualike wewe mpenzi mtazamaji ukapate kumtizama mhubiri wetu na upate kubarikiwa.
Jinsi ya kushinda vita vya maadui wanaotaka kukushusha mahali ulipo na jinsi ya kushinda. Unapopita kwenye mambo magumu na mazito, wako watu sahihi, lakini namba moja ni Yesu wa kumweleza vitu vya mambo yako. Usiruhusu kila mtu kufahamu mambo ya kwako. Anajapo watu ambao anajaribu kutafuta tafuta. Kuna watu wapo hataki maisha yake yajulikane, ila anataka kujua maisha ya watu wengine. Achana naye. Jamani amina. Jamani amina. Yaani kuna watu wapo wanajaribu kutafuta maisha yako ya kwake, hataki yajulikane, na ajifanye ni mtu mwema. Unajua adui anakuja kwako kwa mbinu kama za utumishi. Jilinde sana na jihadhari sana. Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Imeandikwa hivi. Mstari wa kwanza kitabu cha sura ya kwanza Zaburi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki,
katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji,
amesimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye.
wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Kwamba ni vizuri mtu uliokoka kujiepusha kwenye mabaraza ya watu wasio haki, ya watu wasiompenda Yesu, wanaojaribu kutafuta maisha yako waweze kushusha. Nami kwa mamlaka niliyopewa hata kushusha mtu kwa jina la Yesu, maana unaye Mungu aliyokondaye na yuko hai. Kuna watu wanapambana, huyu tulikuwa naye, wanatamani wakushushe viwango. Mwambie mwenzako hautashuka viwango. Mwambie mwenzako hautashuka viwango. Wewe uliyekuja SUA uko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ulioko chuo, nenda kasome kwa amani. Habari ya mambo yako mwambie Yesu anayeweza. Usipatije kila habari, usimwambie maisha yako mtu, mwambie Yesu ninaye maisha mimi, yeye anaweza mambo yote. Utawapa habari zako maadui. Biblia inasema usiketi barazani pa wenye mizaha,
Amen.
watu wasiofaa. Hatuna shirika na mtu ambaye hamuelewi Yesu sawa sawa. Hatuna ushirika wa mambo yetu ya rohoni
kabisa.
Kuna watu hamna password kwa maisha. Mko hapa, yani kila kitu kiko wapi? Kiko wazi. Hawana password hapa. Yani mtu kachumbia leo anaanza kuwaalika watu kuja kwenye uchumba, hajalipiwa mahali. Unaelewa huyu maisha yana nini? Hayana password. Mimi napataka tabu, nakuja mimi nakuja nikamana kusema iwe siri ofisini. Kweli kabisa babu. Unapita huko unasikia jamani, mchungaji naona kibinti yao kapata mchumba. Unajua wewe umepata wapi? Alafu nasikia mpaka wazazi wake anapiga simu. Mambo yanaanza lini? Hayana maisha yana nini? Hayana password. Mimi niliwahi kujenga nyumba. Mimi niliwahi kujenga nyumba. Alikuwa anajua mke wangu na watoto wangu na mafundi waliokuwa wanajenga. Watu wamekuja kujua nimeshamaliza kupaka rangi. Ndio nachukua watu wachache, naambia twendeni tukatembee mahali fulani. Naenda mahali pale, nafungua geti la nyumba. Aliyekuwa anajua mwingine ni mchungaji wangu na mchungaji. Tunaingia mle ndani. Wananiuliza, hii nyumba unamjengea nani? Yani mimi ni msimamizi wa ujenzi. Kabla subiri nitawaambia, tukafungua chumba wakati wa pili, naambia hii ni nyumba ni ya kwetu.
Wale watu walichoka. Umejenga lini, saa ngapi na kila eneo. Na mchungaji wangu alikuwa anafahamu toka nanunua kiwanja. Lakini kuna watu wako hapa akimwaga tofali mbili, ushuhuda hapa mpaka Kigoma. Si wapo? Hajaenda kununua gari, ushuhuda hapa mpaka Mbeya. Tarehe 27 naenda kununua gari. Sasa ukikutana Mbezi na wataalamu, unamlaumu nani? Muulize tena mwenzako, una password kweli?
Una password kweli?
Mshike mkono, mwambie mwenzako, una password kweli?
Baba, una password baba?
Au mwenzangu.
Na pia tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wateule wa Mungu kutoka katika kanisa hili la FPCT Mafiga, nao walikuwa na haya ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Venifrida Yona, ni muumini katika kanisa la FPCT Mafiga. Kwa siku ya leo tumejifunza somo linaitwa jinsi ya kupambana na vita vya maadui. Mambo makuu matatu tumejifunza jinsi ya kupambana na maadui. Jambo la kwanza ni maombi, kumtegemea Mungu na kukaa na maombi yako wewe binafsi. Amina.
Mimi kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Ayubu Sauliona, ni mwenyeji wa kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kuwepo kwenye ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa ni ya baraka sana. Mungu ni mwema, ametusaidia, tumebarikiwa kwa ujumla. Mimi kama mimi mtumishi wa Mungu Ayubu ambaye niko hapa Mafiga, nimebarikiwa na nimehisi kuongezeka kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Namna ya kuweza kuwashinda maadui ambao wanakufuatilia katika maisha yako. Lakini pia mtumishi wa Mungu Julius Fumbo ambaye ni mchungaji wetu kiongozi ameweza kulifafanua hilo jambo kwa uzuri zaidi kwa namna ya kusema kwamba maadui zako si vizuri kuweza kuambia malengo ulionayo, kwa sababu utakapowaeleza malengo ulionayo itakuwa watachukua advantage ya kuweza kufanya yale ya uharibifu, kuharibu ile future yako ambayo unayo.
Kwa majina anaitwa Mary Mbenja. Kwa ibada ya leo, ibada ya Jumapili, mimi ni mshirika wa FPCT Mafiga kwa mchungaji mzuri sana, Mchungaji Fumbo. Siku ya leo tumebarikiwa na somo zuri linasema jinsi ya kushinda vita vya maadui ambao wanapambana kukushusha mahali pale ulipo. Yaani tumejifunza vingi, lakini kitu nilichoshika ni kwamba kuna wakati Mungu anaacha tufanye kwa vile ambavyo tunaweza, lakini ukifikia mahali ambapo wewe huwezi, usilazimishe kuendelea. Ukikutana na vikwazo usilazimishe kuendelea, kwa sababu Mungu wetu anafanya sehemu ambayo sisi wengine hatuwezi. Kwa ukiona sehemu umekutana na kitu hauwezi, au umekutana na watu umeona wewe mwenyewe hauwezi, mwache Mungu yeye mwenyewe anakushindia na kukupigania, kwa sababu mara zote Mungu anafanya kwa vitu ambavyo sisi wenyewe tumeshindwa. Amina. Karibu sana na Mungu akubariki.
Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini, mji Kasolo Bahari, chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, ni mimi mtangazaji wako Amanda Sungula.